Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya, tuko sura gani? Aya ngapi? Suratu Ghafir. Leo tunanyanyikia aya ngapi? Ya 65 A'udhu billahi minash shaitani rajim. Huwa al-hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ad-din alhamdulillahi rabbil alamin. Qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min duni llahi lamma ja'ani al-bayyinatu min rabbi wa umirtu an uslima rabbil alamin. Walladhi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma yukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum thumma litakunu shuyukha. Wa minkum man yutawaffa min qablu wa litablughu ajalan musamman wa la'allakum ta'qilun. Walladhi yuhyi wa yumitu fa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Alam tara ila alladhina yujadiluna fi ayati llahi anna yusrafun alladhina kadhabu bilkitabi wa bima arsalna bihi rusulana fasawfa ya'lamun. Idh al-aghlalu fi a'naqihim was-salasilu yushabun fil hamimi thumma fin nari yusjarun. Thumma qila lahum ayna ma kuntum tushrikun min duni llahi qalu dhallu 'anna bal lam nakun nad'u min qablu shay'a kadhalika yudhillu Allahu al-kafirin. Dhalikum bima kuntum tafrahuna fil ardi bighairi al-haqqi wa bima kuntum tamrahun. Udkhulu abwaba jahannama khalidina fiha fabi'sa mathwa al-mutakabbirin. Fasbir inna wa'da Allahi haqqun fa imma nuriyannaka ba'da alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilayna yurja'un. Tunajaribu kuweka kituo hapa, kama tutafika insha Allah kwa muda wetu tuliojipangia, ya kama tutafika mapema tutasogea. Suratu Ghafir, kwa jina jingine Suratu Mu'min. Baadhi ya misahafu hasa ya kopi za zamani walikuwa wameandika Suratu Mu'min badala ya Suratu Ghafir. Mwenye simu hii hapa nimeigusa, sijui kama haijaondoka rekodi yake. Mwenye simu hii wakati naziweka sawa nimeigusa, inaweza kuwa ishaondoka rekodi au ipo bado? Ipo. Yake hizi simu za touch hizi ndo za kisasa, ndo zikaitwa za touch ati. Haya, 65 Suratu Ghafir. Huwa alhayyu, yeye Mwenyezi Mungu ambaye yuko hai. Huwa inarudi kwa Allah na kwa Rabbu, kama ilivyomalizikia aya ya 64 kwa fatabarakallahu rabbul alamin. Huwa fatabarakallahu, basi ametukuka Mwenyezi Mungu, Rabbu Mola alalamina, wa vilimwengu, huwa yeye. Kwa hivyo huwa inarudi kwa Rabbu na Allah ambazo zimetajwa hapo nyuma. Yeye alhayu, aliye hai. Na kwa kweli uhai hasa ni wa Mungu. Kama si yeye kuwa hai, hakuna chengine chochote kingekuwa hai. Source of life, msingi wa uhai wote ni Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu yuko hai, ndo akaumba vitu hai, akavipa sifa ya uhai ambayo yeye anayo na ya msingi. Isipokuwa uhai wa viumbe ni uhai tegemezi, unategemea kwanza kuwepo mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kama asingekuwepo visingekuwepo hivyo vingine vyote, na kama asingetaka kuwa viwe hai visingekuwa hai. Sisi viumbe hai sote tunategemea uhai wa Mwenyezi Mungu, lakini uhai wa Mwenyezi Mungu hautegemei chochote.
Ndio mwisho wetu wa kufikiri, si hatuna namna ya kufikiria uhai wa Mwenyezi Mungu. Yupo hai kwa maana yupo, hafi, hana kasoro, haumwi, hatetereki, hayumbi, kakamilika. Kwa hivyo hasa uhai ni wake, na ndio maana mtu anatakiwa amshukuru Mwenyezi Mungu, na moja ya kushukuru kwake anatakiwa ashukuru kwa uhai aliopewa. Amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa huu uhai. Ndio ile sunna kubwa ya Mtume sallam, ukiamka useme alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Na katupa kulala kwa makusudi kutukumbusha kwamba kuna kufa. Ule usingizi manake ni mfano wa kifo. Kwake hakuna usingizi, la taakhudhuhu sinatun wala naum, ili tupate kujua thamani ya uhai na nini maana ya kuwa hai. Akatuletea na mitihani ya maradhi vile vile tujue nini thamani ya afya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapojisifu kusema huwa alhayyu, tuingie vizuri kwenye vichwa vyetu kwamba uhai wote ni mali ya Mungu na yeye ndio chanzo cha uhai wote. Na huu tulionao sisi zawadi tu, katutunukia kidogo tu, na uhai wetu sisi ni tegemezi, tunamtegemea yeye kwa asilimia zote katika uhai wetu, na yeye hategemei chochote. Huwa alhayy, yeye ndiye aliye hai. La ilaha, hakuna wa kuabudiwa, illa huwa, isipokuwa yeye. Kama anaabudiwa mwingine anaabudiwa kimakosa. Hakuna wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye basi. La ilaha illa huwa, isipokuwa yeye. Hakuna wa kuabudiwa isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuabudu ni kupenda. Kama unaabudu na hupendi unachokiabudu, ibada yako bado wewe ina kasoro. Kitu cha kwanza katika kuabudu ni kumpenda yule unayemwabudu. Ndio maana Waswahili wana maneno wakati mwingine yana saha. Wewe unampenda sana mkeo, mwisho utamwabudu huyo. Wanakutahadharisha. Kiumbe yoyote anapendwa, lakini mapenzi ya kiumbe yana mpaka. Ukimpenda sana, mwisho utamwabudu. Kumwabudu maana yake nini? Itakuwa unamnyenyekea na ulitaka yeye, hata kama silo unafanya, hata kama huna uwezo nalo unajilazimisha. Hii inakuja katika mapenzi ya mwanamke na mwanamume, inakuja katika mapenzi ya mzazi kwa mtoto, inakuja mapenzi ya mtoto kwa mzazi, inakuja mapenzi ya mwalimu kwa mwanafunzi na mwanafunzi kwa mwalimu, hata kiongozi kwa raia na raia kwa kiongozi. Sasa kadiri unavyopenda ufike mahala, lakini uweke na mipaka. Anayependwa bila mipaka ni Mwenyezi Mungu peke yake, absolutely, kwa sababu yeye ndo ambaye katoa uhai, katupa kila kitu sisi. La ilaha, hakuna anayestahiki kuabudiwa illa huwa, isipokuwa yeye. Vyote vinavyoabudiwa ni batil, haki ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Ikiwa hivyo ndivyo, fad'uhu, basi muombeni yeye, basi muombeni yeye. Yeye ndo wa kuombwa, yeye ndo mwenye uhai, yeye ndo mwenye kila kitu, yeye ndo mwenye stahiki kuabudiwa. Sasa tena unakwenda kuzunguka vipi? Hata ukimuomba binadamu umetawasali tu, lakini kimsingi unamuomba Mwenyezi Mungu. Na ndio maana waombaji wazuri hata akitaka kumuomba binadamu anamuomba Mungu kwanza, ya Rabbi, nakwenda kumuomba kiumbe chako huyu, kwa sababu umemwakilisha kwa mali, basi ulainishe moyo wake anipe ninachokihitaji. Na watu wengine wanafikia daraja za juu za ucha Mungu, akishamuomba Mungu akulainishe we moyo, utampa hata kama hajakuomba. Anamuomba Mwenyezi Mungu huko kwamba nakwenda kumuomba mtu fulani, ya Rabbi, mtu huyu msahilishe moyo wake ulegeze, anipe ninachokihitaji, madhali na uwezo nacho. Basi akifika, naona shekhe umekuja, nilikuwa na 10,000 nataka nikupe, anakupa hata hujamwambia. Hizo lakini daraja tu na inda Allah, ziko kwa Mungu daraja hizo anatoa kuwapa viumbe wengine. Anamwomba Mungu kabla hajakuomba wewe, alafu wewe unatoa bila kuambiwa.
Faduhu, basi muombeni Mwenyezi Mungu mukhlisina lahu din, hali ya kuwa ni wenye kumtakasia dini yake. Mnamtakasia yake dini, dini inakuwa ni yake peke yake, mnaitakasa, hamuichanganyi na vitu vingine vyote, mnaifanya safi kabisa, mnatakasa au mnatakasha, mnasafisha ile dini. Mukhlisina lahu dina, mkimtakasia dini yake, dini yake iwe halisi kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya ubinafsi, maslahi binafsi, si kwa ajili ya kujipendekeza, si kwa ajili ya kutaka sifa. Na eneo hili la ikhlasi ndio eneo ambalo linatupa shida sana sisi Waislamu, sana sana. Manake amali zote zinatakiwa zifanywe khalisan liwajhi llahil karim, kwa ajili ya ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Hiyo wakati mwingine sisi mara hufanya kwa ajili ya ridhaa za watu, wengine hufanya kwa ajili ya maslahi yetu binafsi. Kuna mitihani mingi humu, na kama Mwenyezi Mungu ataipekua ikhlasi yetu sawa sawa siku ya Kiyama, ibada zetu nyingi tunazofanya zitakuwa zina mashaka nyingi sana. Tumwombe tu Mwenyezi Mungu kama alivyokuwa mwingi wa rehma, atutizame kwa rehma zake zaidi. Ya Rabbi binadhra, basi tumuombe tu binadhra min alaini rahima tudawi kula madhi, Atusamehe tu basi. Lakini hizi za kusema sisi tunafanya vitendo kwa ikhlasi, ikhlasi ina mashaka makubwa kwetu, hasa katika dunia ya leo sana sana. Unamwona mtu anazidi khushuu katika ibada, ikiwa pana wakubwa au pana watu hivi, anazidi khushuu, lakini yuko peke yake, Wala wasiwasi hana. Ule unyenyekevu hasa mbele ya Mwenyezi Mungu hatuna, tuna unyenyekevu mbele za watu. Hata hii michango kutoa nini, yakifanywa maharambee na nini, utaona watu wako mbele, mstari wa mbele kujitolea, huyo katoa laki, huyo katoa elfu. Lakini katika ile hali halisi hasa baina yako na baina ya Mwenyezi Mungu, utoaji unakuwa mgumu sana. Bringi hata sisi wasomi wakati mwingine tuna mashaka. Akiwa na watu kidogo hivi hazungumzi kwa fasaha. Wewe ukitaka kujua, tizama watu ambao anaweza kuzungumza na kamera tu. Yaani hakuna mtoto mmoja, pana kamera tu hapo, alafu shekhe fanya kipindi. Dakika 5 anashindwa kuzungumza na kamera tupu. Lakini pakiwa pana watu na mifano na nini, Hatusemi kwamba hawasaidii watu, wakiwepo inasaidia, lakini je, mawaidha yako yametaalaki na kuwepo watu au yametaalaki na utoaji tu ujumbe kutoka mdomoni? Pana kazi kidogo. Labda nitoe mfano wa wasomaji wa taarifa habari kwenye TV. Unajua wale wanafanya mazoezi siku nyingi sana ndio mpaka wana qualify kwa sasa wasomaji wa taarifa za habari, sababu hakuna kazi ngumu kuliko ile kwenye television, kwamba wewe na kamera tu na unaachwa kwenye chumba hakuna hata mtu mmoja. Wakati mwingine siku hizi vyumba vyao makamera moja kwa moja kwenye maukuta, wewe unakaa tu pale chumba, ifuatayo ni taarifa habari, unazungumza wakati huo huo unasema na kamera tu pale peke yako, anayekutizama humuoni. Ngumu kweli, ngumu kweli kweli. Lakini wakiwepo watu na nini, wanakupa hamu ya kusema. Sasa je, unapotoa mawaidha unasema kwa sababu ya kuwepo kwa watu au kwa sababu ni wajibu wako kuyasema? Hapo sasa ndio unapocheza ikhlas. Tumuombe Mwenyezi Mungu azitakase nia zetu katika kila amali. Kuna wengine akitizama nyuma jamaa kubwa hivi atatoa qiraa kizito sana, akiona safu moja mbili anakisoma kwa uvivu, Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Yaani watu kidogo wanaona sauti yake anaipoteza bure. Watu wakijaa hivi inatoka sauti nzuri, kidogo pana tatizo. Ikhlasi ni jambo moja gumu sana, tupambane nafsi yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika mukhlisin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aya hii au maneno haya ni maarufu sana. Shukrani zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu Mola wa vilimwengu vyote. Hii tumeshaizoea. Na kule imekuja fatabarakallahu rabbul alamin, na hapa imekuja alhamdulillah rabbil alamin katikati ya aya, sehemu tu ya aya hii. Na ni dhikri kubwa katika dhikri kubwa, alhamdulillahi rabbil alamin nayo imo. Hata ukisema alhamdulillah nayo ni dhikri peke yake. Subhanallah dhikri, Allahu akbar dhikri, la ilaha illallah dhikri, alhamdulillah dhikri, alhamdulillah rabbil alamin dhikri kubwa sana. Na hii tumeshaitafsiri mara nyingi, hatuirudii. Qul, Sema, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza, na halafu tunaambiwa sisi tunamfuata kwa mara ya pili. Qul, sema, inni nuhitu, hakika mimi nimekatazwa, anaabudu alladhina tad'una min duni llahi, kuwaabudu wale mnaowaomba dhidi ya Mwenyezi Mungu, mimi nimekatazwa. Mtume salama anaambiwa aseme wazi wazi, atangaze bila ya kusita, bila ya ati ati, kwamba yeye amekatazwa kuwaomba wanaoabudiwa dhidi ya Mwenyezi Mungu, kakatazwa. Sasa ikiwa mtume kakatazwa, tena mimi na wewe itakuwa vipi? Hapa hapa nataka angalizo. Siku moja Dar es Salaam pale kwenye mijadala ya watu wa dini mbalimbali, baina ya hasa dini yetu ya Kiislamu na hawa watu wa dini ya pili inayofuata hapa kwetu Tanzania. Siku moja alitoa hoja mtu mmoja katika upande wa pili akasema, nyi Waislamu mnakubali kuwa Yesu, yani Nabii Isa, kazaliwa bila ya baba, na hakuna mtu yote katika sisi aliyozaliwa bila ya baba, na jambo kubwa ni hilo. Sasa mnaona shida gani kumwabudu? Si mnakubali kazaliwa bila ya baba? Sasa kwa nini mnapata shida kumwabudu mtu wa ajabu namna hiyo? Anajaribu kutoa hoja ya kiakili. Sasa hawa watu wetu wa mistari mistari, wao tena mkifika huko hawawezi, maana wale washazoea mpe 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 mpe. Wakaniita mimi, Sheikh Msabah, njoo msikilize huyu. Nikamsikiliza. Sasa unasemaje? Nikamwambia haya, sisi kwetu Waislamu suala la kuabudu hatuliamui sisi kwa akili zetu, linaamuliwa na mwenyewe aliyetuumba. Sasa kama aliyetuumba akasema tusiabudu yoyote isipokuwa yeye, sisi tunafanyaje? We mtu kakukaribisha nyumbani kwake, pana viti, akamwambia kiti kile usikalie, kalia hivi tu, utafanya nini? Utashindana na mwenye nyumba hiyo na kiti chake? Sasa yeye ndo mwenye ulimwengu na yeye ndo aliumba kila kitu, akatuumba na sisi, halafu akasema msiabudu yoyote isipokuwa mimi. Tena sisi tunafanyaje? Tutakuwa na adabu kweli tukaabudu kingine? Sisi tumekatazwa, hata Jibrili asiabudiwe, hata Muhammad sallam asiabudiwe, aabudiwe Allah peke yake. Ndio hilo tuloamrishwa sisi. Kwa hivyo sisi tunafuata amri ya Mwenyezi Mungu, si kwamba tunafuata akili zetu. Ungewaachia watu wengine wangeabudu dhakari za baba zao, si ndio mbegu ilikotoka? Nasema hapa ndo napaheshimu, kama si mzee huyu kufanya kazi mimi nisingekuja duniani. Haya, ukiziachia akili zichague vya kuabudu, kila mtu ataabudu anachokiwa na yeye, si balayo? Alochimba madini pakatoka dhahabu akatajirika, atafanyaje? Sio atakwenda kuabudu mgodi. Alosoma akapata shahada degree chuo kikuu, ndo maisha yake yakawa mazuri, sio atakwenda kuabudu pale alipopata degree. Hasa tutakuwa na aina ngapi za ibada tukiwachia watu kila mmoja aabudu anavyotaka? Qul inni nuhitu, sema hakika mimi nimekatazwa, anaabuda kuabudu, alladhina tad'una min dunillahi, wale mnaoomba dhidi ya Mwenyezi Mungu. Lamma jaani albayinatu, pale ziliponijia hoja za wazi kabisa kwamba nisimwabudu isipokuwa Allah, mimi siwezi kubadilisha msimamo, hakuna compromise. Na hii ndo ile ile inayotuthibitishia sababu nuzuli ya qul ya ayyuhal kafiruna. Sasa makafiri waliwahi kupeleka ujumbe kwa Mtume Muhammad sallam kumwambia, haya sisi tutakubali Mungu wako mmoja, lakini tukubaliane tu, mwaka mmoja basi uabudu kwetu na mwaka mmoja tuabudu kwako, tufanye ibada msharaka, ushirikiano wa kuabudu, tumwabudu Mungu mmoja mwaka mmoja, alafu mwaka unaofuata tuabudu miungu wengi. Ikaja aya lakum dinukum waliyadin, hakuna mwafaka katika hilo. Sisi kwetu swala la kuabudu Mungu mmoja halina mwafaka na jambo jingine, ni hilo hilo tu, lazima abudu Mungu mmoja. Min rabbi, kutoka kwa Mola wangu. Wa umirtu, na nimeamrishwa, an uslima li rabbil alamina, ni salimu amri kwa Mola wa walimwengu wote, nijisalimishe Nijikabidhi, analoliamrisha mimi nilifate, analolikataza mimi niliache. Nimelielewa kwenye kichwa changu, kwa nini limekatazwa au limeamrishwa, sikulielewa, mimi kwanza nasalimu amri, hoja baadaye. Kwa Mwenyezi Mungu Uislamu kwanza kusalimu amri, hoja baadaye. Ni kama askari unatembea saa 4 usiku, umekutana na kikundi cha polisi, kwambia lala chini. Ukiuliza kwa nini, utachezea mateke. Wewe kwanza lala chini. Unatoka wapi saa hizi? Ah, natoka kumwangalia mgonjwa baba yangu. Unakwenda wapi sasa hivi? Sasa ndio narudi nyumbani. Mbona hujapanda chombo chochote cha usafiri? Daladala mzee zimesha funga kazi saa hizi. Haya, nyanyuka, nenda zako. Sawa pande, naweza kuuliza? Uliza. Kwa nini mmeninyanyasa bwana? Ah, hujanyanyaswa. Hujanyanyaswa hapa. Hii tuko kwenye utaratibu wa kazi. Haya, haya, usiendelee tena. Haya, kweli. Lakini pale mwanzo anaambiwa lala chini, unauliza kwa nini lale chini? Utachezea mateke. Utii bila shuruti. Kwanza unatii, alafu ndio hoja. Tumefahamiana? Na ndio maana utaona wakati mwingine Uislamu ni dini ya kijeshi. Inakwenda kijeshi. Imamu karukuu, na wewe unatakiwa ufanyeje? Urukuu. Kanyanyuka, na wewe ufanyeje? Mnakwenda kwa amri, atangulie yeye ufuate, atangulie yeye ufuate. Nidhamu. Kwa hivyo wa umirtu, nimeamrishwa an uslima, nijikabidhi, nisalimu amri li rabbil alamina, kwa Mola wa vilimwengu vyote. Huwa alladhi, yeye ndiye ambaye khalaqakum, kakuumbeni. Hiyo ndio sababu kubwa ya mimi kusalimu amri kwake, na nyinyi mnatakiwa msalimu amri kwake, kwa sababu yeye ndio alokuumbeni. Wewe unaitwa na babako, utafanyaje? Si unakwenda? Na yule ni baba tu, hajakuumba yule, kakuzaa tu. Unaitwa na mamako, unakwenda. Sasa je, Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe na hao wazazi wako na asili yako na riziki zako na kila kitu, ana haki ya kutiiwa kuliko kiumbe chochote. Basi huwa alladhi khalaqakum, yeye ndio aliyokuumbeni, min turabin, kutokana na mchanga au udongo. Qur'ani wakati mwingine inasema min tinin, wakati mwingine inasema min turabin, lakini ni kwa sababu ya matumizi tu ya lugha, kwamba wako Waarabu ambao wanatumia neno tin na wako Waarabu ambao halitumii, wanatumia neno turab. Kwa hivyo kwa kuzingatia lahaja zote anaweka. Kwa hivyo ukitafsiri kutokana na udongo sawa, kutokana na mchanga, na wakati mwingine anasema kutokana na mavumbi baadhi, lakini ni maneno tu yote yanamaanisha kwamba nyinyi mnatokana na ardhi, ndio kitu kikubwa. Khalaqakum min turabin, kakuumbeni kutokana na udongo. Ndio utaratibu wa mwanzo huo wa kumuumba Adam. Na hili limekuwa na maneno mengi sasa hivi kwa wanasayansi, kwa mwanadamu kaumbwa kwa udongo vipi? Fikra ambayo imekuwa ikizungumzwa siku zote kwenye dini ya Kiyahudi, dini ya Kikristo na hata dini ya Kiislamu ni huu huu udongo umefinyangwa, likatengenezwa, likawa kama sanamu, halafu likapulizwa roho. Ndio fikra iliyokuwa miaka mingi inazungumzwa hivyo. Lakini wamezuka sasa hivi baadhi ya wanasayansi wanasema hapana, huenda haikuwa hivyo. Kilichokuwa ni nini? Ndani ya mwili wa binadamu yamo mambo ambayo yote yanapatikana kwenye ardhi. Madini yaliyomo ndani ya mwili wetu yote yanapatikana kwenye nini? Kwenye ardhi. Mna makalsium, mna potassium, mna nini, vitu chungu nzima ambavyo vinapatikana kwenye ardhi, ndani ya mwili wa binadamu vinapatikana. Na ndio maana binadamu akishakufa akazikwa, anapotea mle mle ndani ya ardhi na anachanganyika kabisa. Kwa hivyo inaonekana wazi kwa binadamu kwa asili ya ardhi anayo. Baadhi wasema haukuwa udongo uliochukuliwa vipi, ni Mwenyezi Mungu kachukua tu hayo aina ya madini akachanganya akamtengeneza binadamu kutokana na madini aliyotengeneza kwenye hiyo ardhi, si kwamba akachukua udongo likafinyangwa jambo. Lakini hii fikra mpya sasa imeanza kuja katika dunia na baadhi ya wanasayansi wanaisema hivyo Wao wanakataa kwamba si udongo hivi wa kutengenezwa kama sanamu, ni vitu ndani ya udongo vimechukuliwa akatengenezwa nani? Binadamu. Na kwa sababu ya hii neno min, kutokana na, sio bi. Bi manake ni kwa, min kutokana na. Kwa hivyo wako unaoleta kidogo bisho, sema ile min turabin sio bi turabin, min tinin sio bi bitinin. Ingekuwa bitinin kwa udongo, biturabin kwa mchanga, min kutokana na udongo. Kwa hivyo viko vitu vimetoka kwenye udongo vikatengeneza binadamu, sio udongo wenyewe. Na wako wanaosema hapana, ndio tumezoea miaka mingi kwamba ni udongo wenyewe. Lakini pia mjadala huu si mjadala katika nguzo za imani kwamba labda ukiamini hivi itakuwa umekufuru, ukiamini vile. Ni masala ya kitaaluma zaidi. Tumefahamiana eh? Nimeyagusia kwa sababu mnaweza mkenda huko au watoto wenu wakasoma masayansi huko wakafika mahala wakaja na hoja mkaanza kubishana bishana. Mimi nina watoto wawili wanasoma sayansi, kwa hivyo na mbali wanafunzi wangu wengine, kwa hivyo najiandaa, najua. Alafu mmoja yuko nje ya nchi, akija anakuja na hoja za kisayansi kweli kweli. Sasa ukifanya mchezo mnaanza kupigizana kelele mpaka mtaanza kuitana makafiri na mwanao mwenyewe. Lazima ujiandae sasa, hasa kama ni mwanachuoni, kufahamu changamoto za sayansi na dini zinavyokwenda. Haya, min turabi, kutokana na mchanga. Thumma, kisha baada ya hapo utaratibu ukabadilika. Ule ulikuwa ni utaratibu wa mwanzo tu wa kupatikana Adam, mwanzo ulitumika utaratibu ule. Baada ya kupatikana Adam na Hawa utaratibu ukabadilika. Min nutfatin, unatokana na nutfa. Nutfa hasa manake ni kitemwa. Nutfa hasa manake ni natafa, kwa te natafa na natafa kutematema. Kwa wazee wetu wa zamani walisema ni tone, walitafsiri tone la manii, lakini hapa anasema min nutfa. Na ukitizama yule mtu mzima anatema kweli zile cheche, au anafanyaje? Sio anatema mzigo yule, anatema kwa sababu ule ile tundu yake inafananishwa na mdomo wa kibogoyo, hauna meno, lakini unatema. Kwa hivyo kitemwa, kitu kilichotemwa, tumefahamiana. Lakini wale wamesema tone, sawa, kwa sababu linapotoka linakuwa kama tone, lakini wakati mwingine haitoki tone mzee, wakati mwingine linatoka kitu kizito, mzigo unakuja zake, si tone moja eh? Halafu imetumika vile vile min, kutokana, ikiwa ni tone, ikiwa hicho kilichotemwa au kilichomiminwa, lakini min sio chote. Usifikiri yote yale ndio nakwenda kutengeneza mtu. Wanasayansi wanasema mwanamume akipiga mkupuo mmoja panatoka spam weza kufika hata milioni. Wengi kweli kweli, hawaonekani kwa macho. Na mle anayekwenda kutunga mimba mmoja tu, na kuna siku ndo haipatikani mimba, sijui wangapi wanakwenda zao. Kwa hivyo mmoja tu, na kama pacha ndo watakwenda wawili au watatu, wadogo sana, wanakuwa mithili ya kiduara kama kiluilui kile kinachopatikana kwenye madimbwi siku za mvua, kiduara alafu kinamkia hivi kipropela chake cha kusukuma. Alafu wale wakishatemwa wanakimbilia kwenye fuko lile la kutunza mimba, wanapita kwenye kitu kinaitwa fallopian tubes, mirija. Kwenye zile fallopian tubes ni kama pipe, alafu juu pana nundu limewekwa nundu hapa karibu na kuingia kuangukia upande wa pili, pana nundu hapa, lakini linaachia nafasi kidogo. Akesha kuingia mmoja tu, lile nundu linabana hapa, unakuja wote unagonga, hawezi tena kwenda. Yule mmoja tu akishakupenya anasababisha reaction, Anasababisha kitu fulani cha mivutano mivutano, lile nundu dogo lile linakuja linaziba hapa, wanaobakia wote wanagonga pale, hawaingii tena. Kisha funga mlango jamani. Sasa pacha inatokea vipi? Zinapokwenda mbili zikapita sambamba, bega kwa bega, wawili wameingia kwa pamoja, ngoma inafunga taa, au wanakuja zao wawili, au wakati mwingine ndio unakwenda watatu, papatu papatu, wameingia, mlango unafunga, wanaokuja wanadunda. Sasa min nutfatin, katika kile kitemwa kile mnapatikana. Sasa jitizame binadamu tunakotoka hivi sasa hivi unaweza kusema hey, mimi hivi ndivyo ndo nilikuwa nutfa, nilikuwa min nutfa. Ulikuwa min nutfa wewe shekhe. Hiyo nutfa mbona mbali sana kule tumbo la mamako, sasa hivi huwezi kuingia tena mle tumboni. Kaingie kichwa chako na mikono yako na miguu, kae ndani ya tumbo la mama. Sasa kweli mimi nilikuwa ndani ya tumbo la mama? Ndiyo ulikuwa. Hii Mwenyezi Mungu anatuonesha tulikotoka na tunakokwenda hali kadhalika. Utakuwa kaburini, utaoza, kutakuwa na nini, yote haya. Ndio binadamu ana kipindi kabla hajazaliwa na ana kipindi baada ya kufa, na kile cha katikati baina ya kuzaliwa na kufa. Kisha ukaja taratibu, thumma min alaqatin, kisha kutokana na kining'inia kilichokaa kwenye tumbo. Alaqa ni kining'inia au kitundikwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man alaqa tamimatan faqad ashraka, atakayetundika herizi kamshirikisha Mungu. Alaqa kutundika, kama unavyoona feni hivyo. Kutundikwa manake ni kitu ambacho kimetoka juu lakini chini hakijagusa, hasa kwenye fuko la uzazi. Mimba inapokwenda kutunga inakwenda kuganda, alafu inaning'inia, na ndani ya muda mchache inajitengeneza inakuwa kama kokwa ya ubuyu, mithili ya korosho, lakini ndogo sana kama kokwa ya ubuyu, halafu imeganda juu kupitia kitovu. Hapa katikati ndio panapoganda, huku chini na huku juu kuna kwa hivyo. Kwa hivyo inakaa kama korosho kokwa ya ubuyu, hapa katikati ndio pameganda, inaning'inia. Hichi kitovu ndio kinachofanya kazi yote wakati huo. Mama anapokula hapa kitu vinasagwa, vitu vinapitia kitovuni mle ndani ya tumbo. Kitovu ndio kinachofanya kazi yote, na ndio maana unaambia mtoto akizaliwa baadaye sasa linatolewa lile pira la kitovu, kinatolewa kwa sababu sasa utaratibu utaanza kupitia mdomoni. Kwa hivyo hapa inaitwa placenta, katika Kiingereza inaitwa placenta. Dokta anajua mambo placenta, eh? Na kimahesabu mara nyingi wanasema urefu wa mtu kutoka unyayoni mpaka kitovuni ni nusu kutoka kitovuni kwenda juu, mara nyingi, si mara zote. Kuna watu wengine chini wanakuwa warefu zaidi. Mara nyingi hapa panakuwa ndo katikati, placenta. Ala kule hali, thumma min alaqatin, kisha kining'inia. Leo imeingia mambo ya biology, kwa hivyo tunayagusa tu kiasi fulani kwa kiwango cha watu waweze kufahamu tu, kwa sababu wengine wamekwenda skuli alafu hawajafika hata ile darasa la kusomeshwa biology. Siku hizi biology inaanzia darasa ngapi? Form 1 au darasa la 7? Form 1 wanasomesha, lakini baadhi ya mambo kweli. Lakini ndio zamani darasa la 8 ndio biology inaanza, eh? Wewe mkongo umesoma darasa la 8? Hukusoma? Umeanzia form 1. Doctor, wewe darasa la 8 ulipita? Ulianza biology darasa la 8 au ilikuwa ni science kwa ujumla tu? Kwa ujumla, eh? Form 1 ndo fresh kabisa. Usama ulipotoroka wewe ulishakuwa tayari biology inasomeshwa darasani. Form 1, eh? Kweli form 1 ndo biology hasa inaanza kupamba moto. Yako mambo ya biology, lakini ndo tusema misikitini humu tuna watu wa aina mbalimbali. Kuna mwingine hafahamu chochote kuhusu biology, kuna mwingine anayefahamu sana, kuna mwingine kidogo angalau ukisema mnaelewana. Yaani Qur'ani ni bahari, eh? Ina mambo mengi. Sasa thumma yukhrijukum tifla, kisha anakutoeni vichanga, kisha anakutoeni mkiwa watoto wachanga. Tifl maana yake mtoto mchanga, na tifl inatumika kwa mufrad na wakati mwingine inatumika kwa jamu kama ismul jinsi, ingawa jamu yake ni atfal. Idha balagha al-atfalu minkumul hulum. Tiflan, kisha anakutoeni mkiwa watoto wachanga. Tifl ni mtoto mchanga ambaye hajitegemei kwa jambo lolote, yule ndo tiflu.
Warabu wao wana katika lugha yao ya fasaha wana binadamu wanamuelezea kwa marika yake sana kuliko sisi. Sisi tunaeleza tuna mtoto mdogo, tuna mtoto mchanga, lakini wao zaidi. Akiwa ndani ya tumbo anaitwa janin, idh antum ajinnatum fi butuni ummahatikum. Akishatoka anaitwa tifl. Akishaanza kusota sota na nini anaitwa sabi. Akipanda kidogo anaitwa ghulam, kama alivyookotwa Nabii Yusuf, ya bushra hadha ghulam. Akipanda zaidi anaitwa fata, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Akipanda zaidi anaitwa shab. Akipanda zaidi anaitwa sheikh. Ndio tena sheikh miaka 50 kwenda juu, ndio akina sisi sheikh. Umenifahamu? Kwa yule anakwenda kila hatua na kila rika ana jina lake. Sisi tunayo lakini si sana, kama kuna barobaro, kuna mjane. Mjane ina maana mbili. Kuna mjane yule ambaye keshawahi kuingia kwenye ndoa, lakini vile vile watu wa mashamba nafikiri na sehemu nyingine za Pemba, mjane ni mtu ambaye tayari anaweza kuwa na maisha ya kujitegemea. Na mjane mzima ndani hataki kazi yoyote, analala tu. Manake sio mjane kwa manake kashaingia kwenye ndoa. Mjane manake ni mtu anayeweza akaishi maisha ya kujitegemea. Na yuko ambaye kaingia kwenye ndoa akatoka, naye anaitwa mjane. Kwa hivyo tunayo na sisi maelezo yetu mbalimbali tunayoeleza. Ala kula hali, lakini katika Kiarabu kilichokuwa fasaha yote yapo. Sasa tifl manake yule ambaye ndo kwanza ametoka tumboni, bado na anakwenda kidogo. Thumma, kisha zinakwenda hatua nyingi, litablughu ashuddakum, mufikie ufungo wenu. Natumia neno la kizamani, ashudda, ufungo. Shadda ya shuddu kwa Kiarabu manake amefunga. Shadda alhabla, kafunga kamba. Ashudda, ufungo. Ufungo manake ni umri ambao hamwezi kukua tena mkabadilika. Morphology, end of development of morphology. Yani kama ni mifupa ndo ile ile, kama ni urefu ndo ule ule. Sasa ni kutuna tu, kujaa au kukonda. Huwezi kupata kimo chengine zaidi ya hicho. Kama kichwa hakiongezeki tena, miguu, mifupa hasa morphology, ile skeleton yako yote haibadiliki tena, hukui tena zaidi ya hapo. Hapo ni kunenepa au kukonda, kunawiri au kukunyaa uso, basi ndio yanayokuja tena hapo, hakuna mabadiliko mengine. Sasa haya wengi wanasema ni miaka 21, lakini wengine wanasema miaka 40 mtoto. Kila mmoja anasema vyake katika mambo ya taaluma, lakini ashudda ufungo, manake hakuna tena mabadiliko ndani ya mwili wako zaidi ya kunenepa na kukonda na kupauka, labda rangi, kukunyaa ngozi basi, lakini hakuna mabadiliko mengine. Mifupa haikui tena, hiyo ndo saizi yako, ndio ashudda au ufungo. Tumefahamiana? Neno gumu la Kiswahili ili ufungo, kwa sababu limepotea sana, lakini ndio neno mahala pake hasa hapa kusema. Ngoja nikwambie, gunia hii, gunia inafika mahala inakuwa na kamba kule mwisho, ule ndio ufungo wake. Ukitaka kuzidisha zaidi ya pale utaichana. Jamaa wa bara wameanzisha kitu kinaitwa rumbesa au lumbesa, wanaitengenezea kofia, wanaishonea tena pale, kinakuja kikofia. Hata kwenye makaa nafikiri wanafanya. Ufungo ni pale mwisho, huwezi tena sasa wewe kuongeza kitu, ule ndio ufungo. Tumefahamiana? Kama ni ndoo ya maji imeshafika mfuto sawa sawa na ndoo yenyewe, sasa ukiongeza zaidi yatamwagika. Ile ndo ashud. Hakuna mabadiliko tena zaidi ya kunenepa, kukonda au kupauka au kukunyaa, kunawiri, lakini wewe tena mwili wako haukui tena. Ule ndo ashud. Mara nyingi wengine wanasema miaka 40, wengine 21.
41 inakuwa oldest.
Kweli?
Inakuwa oldest man yani.
Haya mzee, na ndio ushafika wewe umri huo bado? Jazakallahu khair. Kwa hiyo thumma litablughu ashuddakum, kisha mfikie ufungo wenu. Ufungo manake hamna tena mabadiliko ya mifupa yenu, ndio ile ile tu. Kwa hivyo hapo ni kujaa au kupungua kwa mwili, lakini hakuna mabadiliko tena. Kila mtu anajijua kama kashafika hapo bado anakuwa. Bin Adnani, unaongezeka urefu zaidi hapo au unaona ushafikia ashudda wewe? Ushafikia ashudda eh? Ndio.
Haitarajiwi tena kuwa hapo tena urefuke zaidi ya hapo. Kuna kipindi mtoto unamuona sasa huyu anakwenda anakwenda, huyu anarefuka, atarefuka bado atarefuka, eh? Kuna wakati tena hapa hakuna cha urefu tena, hakuna cha nini tena. Hapa ndo kama tu umenenepa, umekonda, umepauka, umekoza, si umefanyaje, umefifia, lakini ndo ule ule ashudi. Thumma litablughu ashuddakum. Shuyukha sasa ndo vitu vinapungua nguvu sasa. Kama ulikuwa mtu wa mabao matatu, sasa linakuwa bao moja. Risasi mbili, moja porini, moja nyumbani, basi hakuna kitu kingine. Huyo hawezi tena. Kama ulikuwa unakula sinia nzima harusini ya pilau, sasa nusu inakushinda, robo inakushinda. Mashine haziwezi kusaga tena kama vile ilivyokuwa mwanzo. Kila kitu kimeshaanza kuchoka. Nywele zinabadili rangi, zinakuja kwenye weupe sasa. Shuyukha, sheikh ndo asili ya neno shekhe, maana yake ni mtu mzima, sio shekhe mwanachuoni. Mwanachuoni anaitwa alim. Lakini kwa nini ikawa sasa hata hao Arabu mwanachuoni unamuita shekhe? Kwa sababu zamani utafutaji wa elimu ulikuwa ni wa kuhangaika sana, mpaka mtu anamaliza kutafuta elimu ujana wake wote ushakwisha. Anapoanza kukaa kitako kufundisha anakuwa hapungui miaka 50. Ndio maana ikawa kila mtu anayefundisha anaitwa shekhe, shekhe, shekhe. Sasa siku hizi mtu anapelekwa mahala anasoma miaka 3, miaka 7, akirudi hapa ana miaka 21, 30, anafundisha anaitwa shekhe. Ndio siku hizi imekuwa hivyo. Lakini zamani hawezi kukaa kitako mtu chini ya miaka 30 akafundishe watu, kwa sababu zile harakati za kutafuta elimu peke yake zinamchukua miaka 10, 15, 20. Halafu akianza kuaminiwa sasa kufundisha anakuwa tayari shafika miaka 50. Ndio maana ikawa mashehe wanazuoni wote wameitwa mashehe, lakini si lazima iwe hivyo, ndio kwa sababu ya mazoea tu. Mwanachuoni ni alim, innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama. Kwa hivyo thumma litakunu shuyukha, kisha muwe wazee ambao umri wake ni miaka 50 na kwenda mbele, ndio unakuwa mzee. Chini ya miaka 50 bado wewe si mzee, ingawa si kijana tena. Ukifika miaka 40 unakuwa mtu wa makamu, umri wa makamu. Lakini miaka 50 kwenda mbele, sasa wewe katika orodha ya wazee umeingia. Kama mimi sasa tayari nishaingia katika orodha ya wazee. Thumma litakunu shuyukha. Wa minkum man yutawaffa, na wako miongoni mwenu wanaotimiziwa muda wa kuishi, yani wanaofishwa. Mwenyezi Mungu anatumia neno tu laini kidogo, wanaotimiziwa muda wa kuishi ndio yutawaffa, lakini manake wanakufa, kwamba huu ndio muda wake, basi umeshamalizika, eh? Min qablu, kabla hata ya kufika kwenye huo uzee. Ili min qablu ay min qabli an yakunu shuyukha, kabla hawajawa nani wazee. Wanakufa kwenye miaka 40, wanakufa kwenye miaka 30, wako wanaokufa kwenye miaka 20, wako wanaokufa kwenye miaka 10. Min qablu. Ingawa mpango wa jumla ni kwamba watu wafe kuanzia miaka 50 na kuendelea, ndio unaona kama mpango wa jumla. Ndio aghlabu watu wanaokufa wengi wanaanzia 50 kwenda juu, lakini wako wanaokufa chini ya hapo. Haikuonesha kuwa Mwenyezi Mungu halazimishwi na mtu yoyote katika uendeshaji wa mambo yake. Sasa tunapata taarifa fulani amekufa, fulani amekufa, na yule naye mdogo wangu yule, lakini ndo maisha. Wako wanaokufa, lakini wengi tunapata taarifa wanaokufa ni wale waliotutangulia. Kwa hiyo tunapata matumaini, alhamdulillah, na sisi tutasogea sogea kidogo tuvute, Ukipata taarifa alokufa ana miaka mingapi? 70. Off. Miaka mingapi? 80. Lakini ambao alokufa ana miaka mingapi? 32. Mimi na 50. Maana na mimi wakati wote naweza kuondoka. Ndio, kwani nani kakwambia utachelewa? Hayo mambo ya Mwenyezi Mungu, Lakini inaonekana tu aghlabu watu wanaokufa wanaanzia miaka 50 na kwenda mbele kuliko wa chini ya miaka 50 kuja kwa mara nyingi, lakini si lazima iwe hivyo. Wa minkum man yutawaffa min qablu, na wako miongoni mwenu wanaotimiziwa kuishi, yani wanaokufa kabla ya kufika huo utu uzima. Walitablughu ajalan, na ili mfikie ajali au muda musamma uliopangwa. Mwenyezi Mungu kakuwekeni mpaka mfike kwenye muda uliopangwa. Baadhi ya wanazuoni wanasema ajalu musamma ni miaka 100.
Ndio ajalu musamma. Wako waliosema ajalu musamma miaka 80, wako waliosema ajalu musamma miaka 120, kama Suyuti katika kitabu cha Rahma anasema ajalu musamma ni miaka 120. Sasa wengi hatufikii ajalu musamma, na kwa hivyo yeye conclusion yake anasema watu wengi wanakufa kwa sababu wanakuwa na matatizo tu katika afya zao. Manake kuna kitu ku expire na kuna kitu kimeharibika. Sasa kama umenunua maziwa ya kopo halafu mambo tarehe fulani yata expire, ile ndo ajalu musamma. Sasa akija akamwagika hapa katikati, ile ni ajalu mutlaq, si ajalu musamma, ile ni ajali tu ya kawaida. Ajalu musamma ni ile tarehe ya ku expire. Tumefahamiana? Kwa hivyo Suyuti katika mtazamo wake anasema miaka 120 ndo ajalu musamma. Mtu akifika miaka 120 anakuwa kisha expire, figo alifanyi kazi, hii ni alifanyi kazi, nini, moyo ushachoka, miaka 120 usha expire, vitu vyote havifai tena, huyo wa kutupwa tu, kama hajafa asubiriwe tarehe yake na hitima zake zisomwe mapema ikiwezekana. Lakini hizi zote unaokufa hii miaka 70, si 80, 90, 100, asema hizi ni ajali tu, inakuwa kuna kitu kimeharibika tu. Hii kwa dunia ya leo huyo wa kufika miaka 120 yuko wapi? Tibeti alitokea mtu mmoja akaishi miaka 100, tena walitangaza hivi karibuni kama 130 kafika. Wakati alikuwa haoni, hasikii, kama guruguru tu. Sasa hiyo ni ardha lil umuri, eh? Tena unaanza kutesa watu. Hajui tofauti ya kunya na kujamba, chochote anakiona sawa sawa tu. Kanya kajamba yeye twende tu. Kisha kwa mtu mzima namna hiyo mitihani. Inakuwa ulezi kuliko mtoto mdogo. Tutamani afe. Na Mwenyezi Mungu asitufikishe umri tukatesa watu. Unakuja kuwa kero alafu wewe mwenyewe. Tena wale watu hata hawapati thawabu wanalalamika tu. Ufe una nguvu zako basi kuja kera mtu. Walitablugu ajala musamma, na ili mfikie muda uliowekwa au ajali iliyopangwa. Wala'allakum taqilun, na ili mpate kuzingatia mambo. Isiwe tena umefika mahala huna mazingatio kabisa. Sasa tulikuwa tuna mzee wetu mmoja kwenda kumtembelea. Akauliza, we nani eh? Mimi fulani. Mnazungumza kidogo, baadaye akataka kumwambia, we nani vile? Unaona kazi hiyo. Hana tena ile mazingatio. Sasa huo tena si umri mzuri sana. Tumefahamiana, lakini tena huwezi kumpangia Mwenyezi Mungu anachokitaka. Wala'allakum taqiluna, na ili mpate kuzingatia mambo, kuingiza akilini. Huwa alladhi yuhyi wa yumitu, anarudisha tena sifa za Mwenyezi Mungu. Yeye ndo mwenye kutoa uhai na yeye ndo mwenye kutoa mauti. Yeye Mwenyezi Mungu ndo vyote vile vinatoka kwake. Uhai kauleta yeye, na tumesema kwa sababu huwa alhayyu, yeye kwanza Mwenyezi Mungu ni hai. Kwa hivyo sifa ile ya uhai katupa sisi. Vyote vyenye uhai vimepata uhai kutokana na Mwenyezi Mungu kwanza, kwa sababu yeye mwenyewe yuko hai, alafu kaitoa ile sifa yake, sifa ya uhai. Kwa hivyo huwa alladhi yuhyi, yeye ndo anayetoa uhai, wa yumitu, naye ndo anatoa mauti. Yote mawili yako kwake, anakuleteni halafu anakuondoeni. Fa idha qada amran, basi anapoliamua jambo kuwa lifanyike, fa innama yaqulu lahu, hakika si vinginevyo huliambia jambo hilo kun, kuwa, fayakun, na likawa. Wala msipate shida ya kufikiri kwa Mungu anafanya vipi. Labda kama vile fundi seremala aletewe gogo alipasue, atengeneze mbao, sijui afanyeje, kabati atafute na misumari na ghasia, unakwenda kumulizia ngoja kwanza, njoo wiki ijayo, kitu fulani sijamaliza. Kwa Mungu hakuna hiyo. Kwa Mungu ni kun fayakun. Na akitaka litumie muda ataliamrisha haya, baada ya muda fulani liwe katika hali fulani. Basi si kwamba Mungu anasumbuka katika mambo yake. Hasumbuki. Kila yaumin huwa fi sha'n, analo jambo la kufanya. Fa idha qada amran, basi anapoliamua jambo, fa innama, hakika si vinginevyo, yaqulu lahu, huliambia jambo hilo kun, kuwa, fayakun, na likawa. Usipate tabu sana we ya kufikiria uhandisi wa Mwenyezi Mungu, vipimo vyake inakuwa vipi. Yeye ni amri tu, mambo yanakuwa.
Kwa sababu hakija kuwepo kitu, yuko peke yake, akasema viwepo vikawepo, na kutokana na hivyo vitu akasema viwepo vingine vikawepo, hivyo hivyo. Huwa al-awwal wal-akhiru wal-dhahiru wal-batin. Na hiyo ndio tauhidi yetu sisi. Na ukianza kumfikiria Mungu kwa picha ya kibinadamu ndio unapoanza kukufuru, ukamkadiria Mungu katika mambo ambayo ya upungufu. Mungu kwake hakuna upungufu, kuna ukamilifu. Kun fayakun ndio amri yake, baina al-kafi wa nun. Baada ya kusema hayo, Mwenyezi Mungu anatupeleka sasa kwenye mambo yanayotokea katika maisha ya binadamu na hasa wale wanaopinga dini. Alam tara ila alladhina, je, hujawaona wale ambao yujadiluna fi ayati llahi, wanabishana katika aya za Mwenyezi Mungu, anna yusrafun, vipi wanageuzwa au vipi wanazugwa au vipi wanapumbazwa. Alam tara, je hujaona? Na tunasema ru'ya hii sio ru'ya basaria, sio kuona kwa macho, kuona kwa akili. Maana neno kuona dunia nzima linatumika kwa maana ya kuona kwa macho na kuona kwa akili. Hebu lete maoni yako, wewe unaliona vipi jambo hili kwenye kikao cha walemavu na mtu wenyewe ni kipofu kavaa miwani? Mimi mheshimiwa mwenyekiti, jambo hili naliona hasa limekaa vibaya. Unaliona vipi na wewe kipofu? Sio uonaji wa macho, uonaji wa akili. Kwa hivyo iko ru'ya basaria na ru'ya ghairu basaria. Dunia nzima katika lugha zote iko kuona kwa macho na iko kuona kwa maana kuwa na maono ya akili. Tumefahamiana vizuri hapo? Alam tara, je hujaona? Maanake hujazingatia kwenye akili yako. Ila alladhina yujadiluna, kwa wale ambao wanabishana, fi ayati llahi, katika aya za Mwenyezi Mungu, anna yusrafun, vipi wanazugwa, vipi wanadanganywa, vipi wanageuzwa katika ule ubishi wao. Sarafa yasrifu, manake ni kumgeuza mtu kutoka upande mmoja kumpeleka upande. Ingekuwa tunataka kutumia Kiswahili cha vijana tungesema vipi wanapelekeshwa? Maana vijana wanasema ananipelekesha pelekesha tu, hawa wanapelekeshwa pelekeshwa tu, ndio yusrafuna. Watasrifi riyahi, na kuzisarifu pepo, wakati mwingine za kwa kusi, wakati mwingine kaskazi, wakati mwingine matlai, zinasarifiwa huku na huku na huku. Sasa hawa yusrafuna wanapelekeshwa pelekeshwa tu. Leo wameambwa hivi, kesho wameambwa vile, hakuna mastakimu ya hoja. Hoja zao hazinyooki, hazisimami. Na ndio kawaida mtu kama halitaki jambo halafu hana hoja, anavurumisha tu maneno. Ah, bwana hatutaki, bwana hatutaki. Kama vile watu wanapinga kitu hivi lakini hawana hoja, utaona zogo tu, hatutaki lo, nyewezi tu, hatutaki lo. Thibitisha, mmetunyang'anya. Kelele namna hii. Wala pelekesho pelekesho. Mtu ambaye anapinga kitu kwa uhakika au anakubali kitu kwa uhakika, ana hoja zilizonyooka, zimejipanga moja baada ya nyingine, hafanyi zogo wala hana haja makelele. Eh bwana, nyie kamati bwana, matumizi yenu haeleweki. Mwaka jana mlituletea taarifa hii hapa, mkasema mapato ni haya, matumizi ni haya, balance hii hapa. Mwaka huu umetuletea taarifa hii, mbona zinagongana? Hapa pana namba hizi, hapa pana namba hizi. Anatoa uthibitisho taratibu, wala hana kelele yote, anathibitisha kitu. Lakini alokuwa hana hoja ana fujo kwenye vikao kupita kiasi. Na hata humu vijiweni ukitaka kujua, nenda kakae kidogo siku mbili tatu. Mimi nakaa kwenye vijiwe wakati mwingine linazuka zogo humo kwenye kijiwe, wala hujui wanajadili nini watu. Sio uongo. Ukatizama nini kasema huyu, kajibu nini, hamna kitu, kelele tu. Na ndio maana maeneo kama yale hayawezi kuzaa taaluma, kwa sababu taaluma inataka nidhamu. Sema kitu kwa hoja, unga mkono kitu kwa hoja, kataa kitu kwa hoja. Fujo, zogo haviwezi kusaidia na vinapoteza muda mwingi sana vitu kama vile. Anna yusrafun, vipi wanapelekeshwa pelekeshwa, wanababaishwa tu, hakuna hoja, wanafanya fujo tu. Alladhina kadhabu bilkitabi, wale ambao wamekikadhibisha kitabu hiki wakasema ni uongo. Alif na lamu, kadhabu bilkitabi, wamekadhibisha kitabu hiki, hawakitaki. Wabima, na kile ambacho arsalna bihi, tumewatuma nacho, rusulana, mitume wetu huko mwanzo, pia wamekikadhibisha.
Maana huko nyuma imetumwa Taurati, imetumwa Zaburi, imetumwa Injili, na vyote vimemtabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuikubali Qur'ani. Wao wameikataa hii na vile vilivyotangulia vilivyotabiri wamevikataa kwa sababu vimekitaja hiki. Imekuwa kukataa Qur'ani na kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ni pamoja na kukataa baadhi yaliyomo katika vitabu vilivyotangulia na mitume wengine waliotangulia. Tumefahamiana vizuri hapo? Kuna sehemu moja katika Biblia inasema, nitawaombea Baba awaletee mfariji. Sasa wanaulizwa mfariji ni nani? Yaani Nabii Isa kwa mujibu wa kitabu hicho anasema nitaomba kwa Mungu akuleteni mfariji. Wanaulizwa mfariji ni nani? Ah, yeye kasema nitakuombeeni akhi, Mungu akuleteni mfariji. Ye anaomba aletwe mfariji, sio yeye. Kwa hiyo mfariji ni mwingine. Nani huyo mfariji ambaye ataleta faraja? Nani? Tutajieni. Wanababaika sasa. Oh, sijui Petro. Petro ndo yupo hapo wakati hiyo dua, hayo maneno yanasemwa, Petro yuko hapo. Umenifahamu? Kila kinachosemwa wanababaika babaika. Ala kul hali, kila unakokwenda kwenye Taurati utakuta, kwenye Zaburi utakuta, kwenye Injili utakuta. Pamoja na kupotoshwa vitabu hivi na mengine mengi kuondolewa, bado yako mengine yanadokeza yale yale. Tumefahamiana? Kwa hivyo hata vilivyotangulia vimeyataja haya. Wama arsalna bihi rusulana, na kile ambacho tumewatuma nacho mitume wetu. Fasawfa ya'lamuna, basi watakuja kujua hawa. Suala la kuamini na kutokuamini litakuwa ni lao, lakini kujua watajua. Umenifahamu? Sasa kama watafanya baghyan kwa chuki tu, hilo jambo jingine. Na ndio mara nyingi adui yako mkubwa ni yule anayekujua. Anakujua fika ke hataki, yule ndio anakuwa adui mkubwa kwa kweli wako, kwa sababu inakuwa ni chuki, choyo. Yule asiyokujua baadaye anafika mahali, kumbe hana tabu yoyote, watu wanamsema vibaya tu maskini. Na haya tumeyagundua. Mimi katika maisha yangu nimegundua kuna watu walikuwa wananichukia mimi kwa kusikia tu, lakini wakija wakinisikiliza sasa, mbona anaosema tofauti na huyu mtu alivyo? Unaona mwenyewe sasa anamalizika. Yule alikuwa hajui, lakini yule anayekujua hasa akakuchukia, yule huna cha kumwambia, sababu ana chuki binafsi. Sasa utafanyaje? Kwa hivyo elimu wakati mwingine inasaidia sana kupunguza matatizo. Kujua watu, kuyajua mambo kunasaidia kupunguza nini? Matatizo. Lakini kuto kumjua mtu halafu ukawa unachukia tu, au wakati mwingine kumpenda mtu kwa kusikia tu. Waweza kusifiwa chakula, wewe ukasifiwa chakula, ukasifiwa chakula, ukaenda ukala ukasema, hizo sifa ni nyingi kuliko chakula chenyewe kilivyo, kumbe kimesifiwa sana, kumbe hamna lolote, eh? Na unaweza ukaambiwa, chakula kibaya sana hicho, makopa, lo, mhogo umevunda, umeoza, si nini. Ukaenda ukaja kuupata kwa chukuchuku ya pweza, wasema la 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 la, bora hii kuliko biriani kumbe. Kwa hivyo maelezo wakati mwingine na maneno yanaweza akakuvuruga, eh? Utulie sana. Fasaufa ya'lamuna, basi watakuja jua, eh? Watakuja wajue ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Wakati gani? Kasema idhil aghlalu fi anaqihim, pale mapingu yatakapokuwa katika shingo zao. Aghlal ni pingu, au kwa neno la zamani kongwa, makongwa. Kuna sehemu inaitwa Kongwa kule Dodoma, eh? Iko Kongwa, makongwa. Kongwa ni nini? Ni lile ambalo wanatiwa mbwa aghlabu wa polisi hapa kwenye shingo, kama bangili nene, halafu tena ndo linafungwa mnyororo. Kongwa ni bangili nene sana linatiwa shingoni, au pingu ya mfungwa, unaona humu mkononi kongwa, alafu katikati ndo mnyororo, lile linaitwa kongwa katika Kiswahili cha zamani sana, makongwa yanaitwa. Idhil aghlalu, pale makongwa, fi anaqihim, yatakapokuwa ndani ya shingo zao, au pale mapingu yatakapokuwa ndani ya shingo. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la. Idhil aghlalu fi anaqihim, pale ambapo pingu zitakuwa katika shingo zao, wasalasilu, na minyororo. Silsila ni mnyororo, salasilu minyo, salasila wa aghlalan wa sa'ira, tena kule minyororo na mapingu na moto. Mguu unakongwa moja kama lile bangili, na huku bangili nyingine kubwa, alafu katikati mnyororo, alafu mnyororo tena unakuja kurefuka, unakuja zake juu mpaka kwenye mikono, huku tena kongwa na kongwa mnyororo, halafu unakuja zake mnyororo mpaka shingoni na kongwa jingine kwenye shingo, anajikokota. Ndio ilivyokuwa zamani, wanafungwa namna hiyo. Hasa huyo anapokuwa mkorofi sana ndio anafungwa namna hiyo, mpaka mahakamani anakuja huko vile. Idhil aghlalu fi anaqihim wasalasilu, basi pale mapingu yatakapokuwa shingoni mwao na mnyororo, yushabun, wanasukumwa. Yushabuna, wanasukumwa. Sahaba ni push. Katika hii milango ya kigae hii inaandikwa kwa Kiingereza pull, vuta, push, sukuma. Siku hizi wanaandika Kiswahili, lakini zamani walikuwa wametuzoesha sana Kiingereza. Pull manake vuta, push manake sukuma. Sasa kwa Kiarabu ishab ndo sukuma. Tumefahamiana eh? Ndo yushabun, watasukumwa, watavurumishwa. Wasalasilu yushabuna, na mnyororo wanasukumwa, wanapelekwa mbele. Kiswahili kingine kile cha bongo, wanaswagwa. Wewe Mkongo unajua kuswaga? Kuswaga eh? Unaswaga mbuzi we eh? Kondoo, hash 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 hash, unawapeleka kwa fimbo. Kwa hivyo unawasukuma mbele, wanasukumwa motoni kwa namna hiyo, bila heshima wala adabu, kwa sababu huku duniani nao hawakuwa na heshima na dini ya Mwenyezi Mungu wala adabu. Jazaan wifaqa, malipo mwafaka, sawa sawa na makosa waliyofanya. Fil hamimi, katika maji ya moto. Wapite kwanza kwenye maji ya moto, kama vile ng'ombe wanavyopitishwa kwenye lile josho. Wanapelekwa waingie kwenye josho lile, kuna shimo maalum hivi, wanashuka na wanapanda, alafu linakuwa na maji, wanakoga. Hawa wanapitishwa na mapingu yao ndani ya maji ya moto kwanza, kama vile wanyama wanaopitishwa kwenye josho. Hamim ni maji yanayopwaga. Wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'aahum, watanyweshwa maji ya moto yakate kate matumbo yao. Fil hamimi, katika maji ya moto. Thumma, kisha baada ya kupita hapo, finnari, katika moto, yusjaruna, watachomwa. Yusjaruna, watanini? Watachomwa. Wa idhal biharu sujirat, na bahari zitakapochomwa moto zilipuke zote kama mafuta siku ya Kiyama. Kwa hivyo ile ya kupita kwenye maji ya moto kwanza, ile ni mapokezi, wanapokelewa ile. Simekupeni kile kisa cha yule jamaa alipofika gerezani, kishapewa zile nguo za ufungwa nini, kavaa, akachezea kibao kizito sana, akajiokota. Chikozwa vipi? Akaambiwa bwana, hii chai tu. Naye hakukubali, akampiga kofi zito sana yule askari aliyompiga pale, na alikuwa kijeba cha kweli, akaanguka. Wakaja askari wakamwambia, kwani unampiga askari? Akasema sijampiga, nimemrudishia vikombe vyake, chai yake ilikuwa tamu sana, kanipa chai nimekunywa, amerudisha kikombe. Alichezea kisago, wewe huna adabu, wewe unafanya utani huku gerezani. Akazidi kupigwa. Sasa ile kuingizwa kwenye maji ya moto chai bado, sasa vikombe havijarudi eh? Thumma fi nari yusjaruna, kisha katika moto watachomwa, wataripuliwa motoni. Thumma qila lahum, kisha wataambiwa, aina ma kuntum tushrikuna, wako wapi mliokuwa mkiwashirikisha na Mwenyezi Mungu? Wako wapi? Mbona hakuna hata mmoja anayekuja kukuteteni hapa sasa? Na hiyo ni kejeli. Kejeli nayo ni adhabu. Wakati mtu keshateseka, Halafu unakwenda kumwambia maneno ya kumkumbusha kule alikotoka, si balaa hiyo eh? Ndio kama mwanamke keshazini, keshabeba ujauzito, keshajifungua na yule bwana hayupo, afu yule mumeo yuko wapi kukuhudumia? Inakuwa unamkera sana eh? Unamkera sana. Maana kero tena hiyo psychological torturing, unamtesa kisaikolojia sasa eh? Mbali na adhabu ya kujifungua pale, bwana ndo hayupo, hakufyagilia wala kumwagilia maji shamba. Turudi. Thumma qila lahum aina ma kuntum tushrikun, kisha wataambiwa wako wapi mliokuwa mkiwashirikisha min dunillahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu. Na hapa wasomaji wengi wanapenda kuunganisha thumma qila lahum aina ma kuntum tushrikuna min dunillah, iungane hapo kwa sababu ya ile maana inanyooka zaidi ukiunganisha eh? Mkishirikisha dhidi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Qalu, watasema dhallu anna, wametupotea, wametoka unyoya, hawapo, wametupotea, hatuwajui walipo. Bal lam nakun nad'u min qablu shay'a, watababaika, lakini hatukuwa tukiomba hapo mwanzo kitu chochote kwao, tulikuwa tunamuomba huyu huyu Mungu tu, wale tulikuwa tunawatumia tu, impitie impitie impitie, kiriofu anwani tu, kodi namba tu ile, tukimwomba huyu huyu Mungu. Unaka hawa tulikuwa tunawatumia tu. Wanajaribu kubadilisha badilisha maneno kidogo na kubabaisha eh? Lakini ndio visingizio ambavyo havitasaidia chochote. Mwenyezi Mungu anayaleta mwanzo haya kwa sababu siku ya Kiyama atasuta, atawasuta watu. Sikukwambieni ya kuwa haya na hayatatokea, ndo haya haya, kwa sababu Mwenyezi Mungu elimu yake haina mipaka, anayajua ya mwanzo, yaliyopo na yatakayotokea, yote ya mwisho anajua. Kwa hivyo anadokeza tu yatakayotokea tupate picha kabisa sisi. Bal lam nakun nad'u min qablu shay'a, lakini hatukuwa tukiomba hapo mwanzo jambo lolote, wale tukiwashirikisha tu. Kadhalika yudhillu Allahu alkafirina, namna hiyo Mwenyezi Mungu huachia kupotoka watu makafiri, atawachilia mbali wapotoke wababaike siku ya Kiyama. Dhalikum, wataambiwa hilo nyinyi, bima kuntum tafrahuna fil ardi, kwa vile mlivyokuwa mkifurahi kule duniani, bighairi alhaqi, pasina haki, kishangilia mkifurahia mabaya yenu pasina haki. Kufurahi kunatakiwa, lakini kuwe kwa haki. Nyinyi mlikuwa mkifurahia mambo bila nini? Bila haki. Ushamuibia mtu unafurahi, unajua na we mjanja. Ushamtapeli mtu, ushampandisha, ushamtia mtu changa la macho, ushampandisha mkenge, unakwenda kujisifu. Tafrahuna bighairi alhaqi, furahi lakini kwa haki. Umefanya kazi, umeuza, umetoka jasho lako, umepata riziki, furahi, vaa vizuri, kula vizuri, lakini kwa haki. Tumefahamiana? Lakini nyie mnafurahi kwa njia za batili, mnaonea watu, mnadhulumu watu, mnatesa watu, halafu mnafurahia. Sasa na nyie sasa yapateni huku akhera, na wale wanyonge wapate nafuu. Dhalika, imekuwa hivyo nyinyi, dhalikum, imekuwa hivyo nyinyi, bima kuntum, kwa vile mlivyokuwa, tafrahuna fil ardi, mnafurahia, mnashangilia kule duniani mambo yenu, bighairi alhaqi, pasina haki, wa bima kuntum tamrahuna, na mlivyokuwa mkiringa, mlivyokuwa mkiringa, mkitia nyodo, maneno ya vijana, kama Luqmani alipomwambia mwanawe, wala tamshi fil ardi maraha, usitembee katika ardhi hii kwa maringo, kwa mikogo. Tamraha, mnaringa, mna madoido, mna manjonjo, hata mkitembea utafikiri unayumbishwa na mawimbi Unamwangalia mtu namna hii, unasemaje wewe eh? Pesa zinakufanya ujione nini? Ah, mambo madogo sana haya, hizi takataka tu eh? Vijisenti tu, milioni 1 vijisenti tu eh? Anamuhonga mwanamke gari sasa, vijisenti, watoto wazuri kama awacha achukue eh? Du, tamrahuna mnaringa katika dunia huko eh?
Wataambiwa udkhulu. Na hii aya ikianza unasema udkhulu, ukianza nayo ikiwa utaunganisha wa bima kuntum tamrahuna dkhulu abwaba jahannama khalidina fiha. Ukiunganisha sema dkhulu, ukianza sema udkhulu. Na kwa sababu hii ni mwanzo wa aya na mara nyingi haiunganishwi, utasoma udkhulu, kama kule udkhuluha bisalam, watu wa peponi. Udkhulu, ingieni, abwaba jahannama, milango ya jahannam. Kwa hivyo inaonekana jahannam ina milango, sio mlango, milango. Na pepo nayo ina milango. Milango kwa nini? Kwa sababu ile milango inakwenda kwa mujibu wa daraja. Kama uwanja wa mpira, jukwaa kuu lina mlango wake VIP. Urusi kule kwa pata sote kuna mlango wake. Si daraja la pili mlango wake. Ile milango kwa mujibu wa madaraja. Kwa hivyo kila mmoja kwa daraja lake. Mlango wa watu wenye kiburi na kujiona na majigambo, huo anaingia Firauni na watu wanaofanana naye. Umefahamu? Mlango wa watu wenye choyo na hasadi na nini, anaingia Abu Lahab na wanaofanana naye. Umenifahamu? Mlango wa wachawi mlango wa majambazi na matapeli na wezi, huo. Mlango wa wazinifu, mlango wanaolawiti na kulawitiwa, huo. Ile milango inakwenda kwa mujibu wa daraja za mtu katika dhambi. Kama ilikuwa peponi, milango inakwenda kwa mujibu wa daraja la mtu, kwa mujibu wa sababu zake. Na humo ndani mna mambo tofauti kwa mujibu wa mlango alioingilia mtu. Udkhulu abwaba jahannam, ingieni milango ya moto wa jahannam, khalidina fiha, hali ya kuwa mtadumu humo, msifikirie kutoka nyi. Hii habari tena huku mshasajiliwa kwenye daftari la wakaazi wa motoni, hamtoki. Khalidina fiha. Fabisa, basi ubalo ulioje mathwa almutakabbirin, wa makaazi ya watu wenye kufanya kiburi. Unaona kitu kikubwa hapa, kufanya kiburi inaonekana ni dhambi kubwa sana. Ndio dhambi hasa ya Ibilisi aliyosema ana khairu minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Mlango wa kiburi au unaongozwa na Ibilisi mwenyewe. Fabisa, basi ubaya ulioje mathwa wa makazi almutakabirina, ya wenye kufanya kiburi. Bisa, ubaya ulioje, kama ilivyokuwa neema, uzuri ulioje. Fabisa fabisa almasir. Na mathwa ni makazi. Wama kunta thawiyan fi ahli Madyana, na hukuwa mkazi katika watu wa Madiana. Mathwa makazi. Hata pale Yusuf asema innahu rabbi ahsana mathwaya, huyo ni bwana wangu kafanya vizuri makazi yangu. Fabisa, basi ubaya ulioje mathwa wa makazi almutakabirina, ya wenye kufanya kiburi. Sasa Qur'ani inamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fasbir, basi vumilia, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli, na Mwenyezi Mungu haendi kinyume na ahadi yake. Na sisi sote tunatakiwa tufanye subira, inna wa'da Allahi haqqun. Hilo ndo kubwa. Manake ungekuwa unasubiria kitu ambacho hakina ahadi ya kweli, ungekuwa unaumia tu. Lakini unasubiria kitu ambacho ahadi yake ni ya kweli, ya haki, una tatizo gani wewe? Na wanazuoni wamezigawa subira, kuna asabru fi wasabru li wasabru ala, inategemea inavyotaaddi kwa herufi jari kule mbele. Lakini tuziguse tu haraka haraka hizi tatu. Asabru fi ni kusubiri ndani ya tatizo. Yaani wewe unaumwa alafu unafanya subira umo ndani ya hayo maradhi yako, hubabaiki. Au maskini huna pesa lakini unafanya subira ndani ya huo huo maskini wako. Au una kesi unafanya subira ndani ya hayo mashaka ya kesi ulionayo, hupapariki kwenda kwa waganga, si kuroga, kufanya hivi. Asabru fi. Asabru ala, kuvumilia dhidi, Liko jambo baya linakuandama, lakini wewe unasubiri mpaka limalizike. Kama litamalizika sasa hivi au litamalizika baadaye kufa, lakini wewe unalisubiria tu. Pengine kuna mtu anakuchukia, kuna watu hawakupendi, lakini wewe unavumilia. Asabru ala, yani kuvumilia maudhi. Na asabru li ni kuvumilia jambo kwa kutarajia kwamba iko siku, iko siku, iko siku.
One day, yes.
Ndio kule kwamba wasbir li hukmi rabbika wala takun kasahibi lhut idh nada wa huwa makdhum laula an tadarakahu ni'matun min rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum fajtabahu. Wasbir li hukmi rabbika, isubirie hiyo nakuja hukumu ya Mola wako, ingojee tu. Wala takun ka sahibi lhut, usiwe kama yule mwenye wachewa, bwana wachewa yule Nabii Yunus alioambiwa asubiri akatoroka. Usiwe kama hivyo. Kwa vile sabri zinagawika sabru li wa sabru fi wa sabru ala, tegemea huko mbele herufi gani inakuja katika kumaanisha nini. Lakini mada yake pana tumeigusa hapa kidogo tu. Basi fasbir, vumilia, inna wa'da Allahi haqqun. Hapa inaonekana ni asabru li, subiri kwa sababu itakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu jambo. Hakika ahadi ya Mola wako ni kweli. Fa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum, basi ama tukuoneshe kwa hakika baadhi ya tunachoahidi, au natawaffayannaka, au tukutimizie muda wewe wa kuishi. Fa ilaina yurjauna, basi kwetu wanarejeshwa kila siku. Mambo mawili tu anaambiwa, wala usio na wasiwasi. Moja, fa imma nuriyannaka, ama tukuoneshe kwa hakika baadhi alladhi naidum, baadhi ya tunaoahidi kwamba watashindwa hapa, wataharibikiwa vibaya vibaya, tukuoneshe hasa. Na hili Mungu kalifanya. Abu Lahab kafa kifo kibaya sana, na mtume bado yupo hai, na ile tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ikathibitika, kaangamia. Abu Lahab, historia inaonyesha kaliwa na fisi. Historia inaonyesha Abu Lahab kaliwa na nini? Na fisi. Hao watu wa bara wanamjua fisi. Aliumwa yule Abu Lahab, akawa anatoka mafunza nini, mchafu. Jamaa zake wakamhudumia mpaka wakachoka, wakampeleka kwa mganga wa kienyeji majangwani huko afanyiwe matibabu. Sasa yule mganga ni mtu wa mahema, akamtengenezea hema maalum, akamweka pale kwenye hema, ikawa anamuuguza, anamkagua, anampaka dawa na nini, lakini ndo hajiwezi, yuko pale pale. Akatoka yeye kwenda zake kuwinda huko, fisi likaingia huko, lina njaa, hakuna mbuzi, hakuna nini, ikamkuta yule mgonjwa akamburura bwana. Na fisi lina nguvu, unalijua fisi linavyokuwa lile. Akamkamata miguu ile, akavuta, akamwangusha, akaja naye akamburura huko pembeni kwenye majabali, akamla wote. Watu wameanza kukuta mifupa tu. Nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum, ama tukuoneshe hasa kwa hakika we Muhammad baadhi ya tunaoahidi kwamba hawa wataangamia tu. Abu Jahal, Utba bin Rabia na Umayya bin Khalaf, hawa ndio walikuwa wakubwa wa kupanga mambo katika baraza la utawala kumsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamekufa wote kwenye vita vya Badr. Anawaona hivi hivi Mtume sallam, tena yuko kwenye shamiana, kwenye jukwaa, anaangalia vita, anaona hivi wanavyomalizwa. Kwa hivyo nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum, ama tukuoneshe kwa hakika baadhi ya tunachowaahidi, au natawaffayannaka, au tukufishe we ufe kabla ya wao, wengine wabaki hasa wanatamba ushakufa, lakini failaina yurjauna, basi kwetu wanarejeshwa, watakufa tu na wao watakuja tu huku. Hata kama utakufa we mwanzo, wao makafiri wakabaki, lakini hawa nao hawatobaki milele, watakufa na kuja zao. Na wako wengine wamekuja kufa baada ya Mtume Muhammad sallam kufa, wako, lakini si wakubwa wala sio maarufu. Yale magogo yote makubwa makubwa yameporomoka, na yeye mwenyewe akiyaona na kuyashuhudia moja baada ya nyingine. Lakini Abu Sufyan alikuja akaslimu. Sasa tena uhakiki una wengine wanasema kuslimu kwake ndio hivyo hivyo, wengine wanasema madhali kaslimu basi yale ya nyuma tuyasahau, yeye na mwanawe Muawiya na nini na mambo kama. Lakini ala kula hali tunachosema ni kwamba wako waliokuja kufa baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hii inakujenga wewe kwenye subira. Madhali maisha ya dunia yana ukomo, na madhali sote si duniani tutakufa, hakuna kubwa kwa Mungu, yote sawa sawa tu.
Makubwa kwetu sisi tu hapa, kanizulumu, kaniibia, kachukua majumba, kanifanyia hivi, hapa tu makubwa, lakini kwa Mungu hakuna kubwa, yote madogo kwa Mungu, yote madogo yatamalizwa yote, na kila mwenye haki atatendewa haki yake, na kila dhalim ataadabishwa. Tufike hapa insha Allah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.